Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi? Vyombo zile zilikuwa huko nikaikodesha.
Wajua hapo unastakiwa kuingia nyumba ya mtu bila ruhusa ya mwenyewe.
Sasa ni nyumba ya mtu na ni ya Njoroge wangu.
Hiyo si yako na mke?
Si mke aliondoka.
Wewe
Ninge sasa ningemkibisha ndio nimlete achukue arithi mali.
Sasa mimi alinitoa, alinifukuza.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama, naitwa Afisa Jose na nimekuja hapa hivi, kuna kesi ambayo mliandikisha huko ofisini na wewe mwenyewe ukakuja ukasema kijana yako aliuawa na bibi yake. Toka hapo bibi na yeye akakuja akaandikisha akasema wewe ni wewe umeua kijana yako. Unaweza nikufanulia nani mwenyewe juu nataka kujua nani muuaji.
Sasa ofisa, nafikiri ulikawia sana tangu nilipo ripoti ile kesi, na nilikuwa nadhania tayari ungekuwa ume take actions. Ni sababu huyu ndiye alifanya hiyo mambo yote, yeye ndiye walipanga, na nasema hivyo nikiwa na ukweli ya kwamba tulikuwa tumeagana naye usiku wa kuamkia siku ile Njoroge alikufa, na tukaagana ya kwamba yeye ndiye ataondoka asubuhi wakiwa na driver anayeitwa Steve. Lakini kuamka asubuhi, mimi napigiwa simu naambiwa ati Njoroge ndiye amepata accident.
Nani alikupigia simu?
Celine mwenyewe ndiye alipiga simu ya kwanza, sijui alipata mambo wapi ndio aniletee. Na Njoroge wangu hakuwa ati anaishi karibu, alikuwa ameenda kazi Meru, na sikuwa nimesikia habari ya kwamba Njoroge anakuja. Kwa hivyo mimi nashindwa na hata nilishindwa,
Lakini mama,
na hiyo ndio ilinileta mpaka police station.
lakini mama, kukuja kwake anastahili kukufahamisha ama anastahili kufahamisha bibi yake?
Haya, Njoroge kama mtoto wangu, ilikuwa kila mara akikuja, angekuja kwanza apize mlango kwangu, hata akiingia saa ngapi, ndiposa nijue ako karibu.
Wajua mama, kuna ile akiwa na boma anastahili kufika kwa nani kwanza? Juu kati yenyu nyinyi uhusiano wako na huyu kuna uhusiano iko gani hapo?
Sikatai,
Wewe ni nani kwake?
ni mtoto wangu huyu, alikuwa bibi ya Njoroge, mtoto wangu. Na kwa hivyo hata Celine mwenyewe hakuniambia Njoroge ameingia. Hata asubuhi waliondoka na hakuniambia Njoroge yako. Kumbe Njoroge alikuwa kwa ile gari. Kitu ingine najiuliza ni aje Njoroge akawa ndiye driver wa ile gari. Eh? Hiyo mambo yote nilipoyapata
Kuna ushahidi ambao uko nayo ambao huyu ndiye alimuua kijana wako?
ili haya ushahidi ule naweza kuwa nayo ni ya kwamba huyu walikuwa na uhusiano wa karibu na yule kijana ambaye alikuwa ni driver.
Ushahidi ambayo unajua hii mambo ya kifo ni mambo ambayo ingine ni kali.
Mi hiyo ndio naweza sema.
Kitu ikifikia ni mambo na kifo na kuna ile ujasiri na kuanga nayo. Sasa lazima ukisema ati huyu ndiye anaielewa.
Lakini ofisa, unajua hii mambo mi hata vile venye unaendelea hivi.
Sasa huyu tena, huyu ndiye walipanga na huyu ati anapeleka huyu akaripoti.
Huyu ni wa nini?
Huyu sijui ni watu wa kamera tu wanakujanga hapa.
Huyu ni mwenye amekuwa akinisaidia kwa hii kesi Kupata justice.
Hata wamekuja leo kufanya nini hapa?
Wewe nilikwambia sikutaki hapa.
Last time
Hii kesi kuna penye unaingilia. Hii ni mambo na familia. Na naomba uondoke hapa hivi.
Sasa walipangana na huyu ndio wakaripoti.
Na unaweza jipata mashakani sana.
Kwa nini alimpeleka?
Hebu jiondoe.
Mwambie atoke huyu.
Hapana, hebu jiondoe.
Huyu kwanza ndiye ameharibu hii mambo yote.
Hapana, Samaritan anaweza tuka kwa sababu
Kiaje?
Kwa nini alikupeleka tukaripoti?
Hapana. Hapana. Hapana.
Mbona huku ana hiyo ujasiri yote mwaka mzima umeisha?
Hapana, hii kesi nilikuwa nataka kuongea na mama na huyu Shelin nielewe. Sasa huyu ameingilia wapi?
Hebu mwambie atoke, huyu ndiye
akinisaidia.
Fanya hivi, Ndugu, hebu ondoka.
anaharibu.
Hebu ondoka.
Kijana toka.
Ah, enda, enda. Aha, endelea.
Haya, sasa siku hiyo
Lakini ofisa, unajua Samaritan anafaa kuwepa kwa maana yeye ndiye amekuwa akinisaidia.
huyu ndiye ameharibu, amekuharibu wewe.
Hapana. Ameharibu na njia gani?
Eh? Kwa nini Anamchukua kumpeleka ati anaenda kuripoti?
Ameharibu na njia gani?
Unaenda kuripoti nini after one year? Ulikuwa wapi? Eh?
Na kuna mama, kuna mambo inaendelea, ningependa unieleze sababisho juu bado sijaelewa nyinyi wawili nani aliua Njoroge?
Haya, hii mambo
Mimi si mimi niliua Njoroge na hakuna mtu mwenye anaweza ua mume wake. Si mimi.
Wajua wakati wewe ulikuja pale ulisema mama ndiye ameua nini?
Ehe, hebu aseme aje. Hebu aseme.
Hebu tupe ushahidi.
Kuna marafiki wake wenye wana confess, wanasema kwa ni vile hawana hiyo ujasiri, kwa maana wanamuogopa juu already alikuwa asha confess yeye ni mtu ako na pesa. Sasa hawana hiyo ujasiri ya kujileta mbele wakaongea ukweli. Lakini wenye walikuwa wanafanya hiyo njama na yeye wako tu huko nje, yeye mwenyewe anawajua.
Unawafahamu? Unafahamu?
Mmoja wao ni huyo rafiki yake wa karibu.
Anaitwa? Anaitwaje?
Anaitwa Mama Hamu.
Huyo mama unamfahamu?
Nani huyo?
Huyo mama Hamu.
Mama Hamu ni mama tu wa jiji.
Unamfahamu kiaje?
Okay, namjua kama rafiki mwenye tulikuwa tunaenda mikutano ya wamama. Namjua pia kama mama kanisa. Tulikuwa tunaandamana na yeye kwa kanisa moja. Hivyo tu ndivyo namjua.
Zaidi hapo?
Zaidi ya hapo nilikuwa naona tu saa zingine wako na Serene. Sijui waliambiana nini. Sasa mama kama huyo na ni mkubwa kukuliko. Eh? Mlikuwa munaongea mambo gani?
Wajua hiyo ni mambo ya kifamilia, haistahili kuongezewa ati mambo ya urafiki.
Si ndio?
Tena hapa tumekuja juu ya Njoroge, hatujakuja juu ya Haya.
Si ndio? Nashindwa kwa nini Serena anataja mtu mwingine hapa?
Nani huyo mwingine?
Mimi umeniuliza ofisa, umeniuliza swali mimi nikajibu.
Ndio.
Huko nje huyo rafiki yake tu huyo. Na mimi ndio aanze kuniona na huyo rafiki yake ni juu walikosana na alikuwa anakuja, alikuwa ananitafuta ili aniambie ukweli. Sasa nilipompea sikio akaniambia, lakini hana huyo ujasiri ya kukuja mbele kwa maana yeye anataka kujitoa kwa hii kesi. Lakini huyu anajua ukweli yote na huyo rafiki yake wanajua ukweli yote.
Kwa hivyo mama ndiye mambo yote. Juu wakati mama ambapo alikuja kuna mambo tena inasemekana mambo na gari umeshachukua. Hii gari iko wapi ya kijana? Gari ni ya nani?
Gari ni yangu, ni yetu na Baba Hannah.
Mkiwa na nani?
That's a family vehicle. Na ni vile tu wazazi hupatia mtoto wao gari ndiposa ajiendeshe kimaisha. Sio ati haikuwa yake, sio haikuwa yake.
Na kwa nini ulichukua?
Eh?
Kwa nini ulichukua?
Niliichukua sababu tayari mtoto wangu nilikuwa nimezika.
Si mambo na kuzika.
Nitawezaje sasa kuangalia?
Kuna hiyo, kuna tena bado duka. Duka uliendaje nayo? Duka ilikuwa ya nani?
Hizo vitu zote ni za Njoroge wangu. Njoroge alikuwa mtoto wetu.
Nani alikuwa mama, nani alikuwa ameandika kwa hiyo nini duka?
Njoroge ni sisi tulikuwa tuna
Next of kin alikuwa nani?
Haya, hapo mimi sijui.
Alikuwa mimi.
Aha.
Haujui na hizo
Vile najua
Next of kin alikuwa mimi, officer.
Alikuwa wewe? Na nani akona na hiyo makaratasi?
Yeye.
Mama, nini unafanya na hiyo makaratasi?
Sasa mimi kazi yangu sio ya kukibisha mtu akijitoa kwa boma. Ningeenda aje sasa kutafuta huyu ati ndio akuje arithi mali kwangu? Eh? Si tayari alikuwa ameondoka.
Hiyo makaratasi ilikuwa wapi?
Niliyapata kwa nyumba.
Ilikuwa nani alikuwa ameiweka?
Si Njoroge wangu.
Uliipataje? Ni wewe ulimpatia?
Hapana.
Mama, ulichukulia wapi hiyo makaratasi?
Niliingia kwa nyumba nikachukua.
Ulipitia wapi?
Hata nyumba nilitoa vyombo zile zilikuwa huko nikaikodesha.
Unajua hapo unastakiwa kuingia nyumba ya mtu bila ruhusa ya mwenyewe.
Sasa ni nyumba ya mtu na ni ya Njoroge wangu.
Hiyo si yako na mke?
Si mke aliondoka. Ninge sasa ningemkibisha ndio nimlete achukue arithi mali.
Sasa mimi alinitoa, alinifukuza. Hiyo siku yenye Njoroge aliaga, ni kurudi kutoka, hata sikuingia, nilipata amenitupia vitu zangu nje. Na hiyo siku tu ndio aliingia kwa nyumba akachukua kila kitu.
Sababisho lako kutupa alisema nti wewe umeua. Na kuna mambo, kuna ile hata mambo inaendelea kwa mitandao ati ulisema hata uko na pesa mingi.
Sababu
Kwa nini unyenyese mtu kijana, mke wa kijana wako hivyo? Na mtoto wako?
huyu sasa wanashikana na watu wengine, wanashikana na Steve, anashikana na Mama Hamu. Ati sasa mimi
Huyu Steve ako wapi?
hata sijui mi anaishi wapi, si yeye ndiye atatuelezea anampata wapi. Nilimuona siku ingine hapa wakikuja na yeye, sijui walipatana wapi eh? Na ndiye tu nilikuwa nasema kutoka mwanzo.
Ngoja mama, huyu Steven nani?
Ni alikuwa rafiki wa mzee. Ndio alikuwa ananisaidia, alikuwa ananifundisha kuendesha gari.
Sasa kutoka hapo hakuna mambo ingine ilikuwa inaendelea.
Ni yeye amekuwa akisema tuko na uhusiano lakini hatuna uhusiano. Tujai kuwa na uhusiano.
Na Njoro kuna kitu tulikuwa mnaulizana hivyo?
Hapana. Tulikuwa tu vizuri, salama.
Na yule kijana wake.
Pia alikuwa sawa tu.
Juu kwa nini mama ufikie kusema ati uko na pesa?
Mimi nilisema hivi, vile hawa wananikibisha, wanashikana wakiwa watatu and they are threatening me ati ni mimi niliua Njoroge.
Uliripoti
Niliripoti.
hiyo wakati ama baada ya kifo?
Niliripoti that time na nikasema ni huyu. Sasa after one year since Njoroge akufe na tuzike, ndio huyu anajitokezea ati nilimnyang'anya mali, sijui anarudi, sijui hata alizaa mtoto wa tatu, sijui huyo mtoto pia alikuwa wa Njoroge. Wanakuja kunithreaten mimi sio.
Mama, kuna kitu ulikosea. Kuna ile ambayo ungeacha huyu akae hapa hivi juu sheria kwanza, kitu ya kwanza ulimfukuza. Kwa nini sababisho lako la kumfukuza? Ya pili ulichukua mali ya kijana yake.
Sasa ofisa, wewe ni kuambiwa unaambiwa. Ni shahidi mgani ako naye wa kuonyesha ya kwamba nilimfukuza eh?
Ako na shahidi?
Sidhani.
Ako nayo.
Siku ile aliondoka, mi niliamkia tu asubuhi nikakuta nyumba yake ati amefunga. Mimi ni nani? Niliifungua after wiki mzima ikikaa imefungwa. Alikuwa ameondoka hata na watoto.
Mlikuwa na nani mkifungua? Juu ungekuwa unastahili kuwa kuna yule ambaye mtu mungekuwa na yeye ukifungua ili kukitokea jambo.
Nilifanya tu peke yangu sababu nilikuwa nataka kuchukua vitu za Njoroge zile hazijawekwa vizuri niweke vizuri. Kulikuwa na title deed ya shamba nilikuwa nimewapatia. Kulikuwa na hii makaratasi ya hiyo duka supermarket, kulikuwa na hii makaratasi ya ngari, na singeweza kuclaim hiyo ngari yenye imeharibika kwa ajali, singeweza kuclaim.
Na kwa nini
Njoroge wangu alikufia kwa hiyo ajali. Saa ningepata manini wapi, makaratasi wapi, ndiposa ile gari ijulikane ni yetu eh?
Shida
That is why nilichukua na nafasi ya kufungua nyumba. Tayari huyu alikuwa ameondoka, sikuwa na mtu wa kunini wa kuuliza au wa kuitisha hizo makaratasi, ningefanya nini?
Ilinibidi nifungue nyumba ndiposa nipate access ya hizo vitu.
Tukio hilo mama linasema wewe unajua sababisho la hiyo gari kupata ajali. Juu kuna vile kuna kitu, kuna vile unajua hapo hivyo.
Ai, hata wewe sasa unaingilia hapo, na hiyo ni mambo tu ya
Sisi ni
Mam, sema
porojo.
serikali.
tu venye uliweka chumvi kwa hiyo gari.
Sisi ni serikali. Tufanyaje? Kuna
Sema tu venye uliweka chumvi kwa hiyo gari.
aha,
Hii ni mambo hao wamepanga na watu wa TV.
na nani? Hamna.
Yes,
Hao watu wamelipwa, wametumwa na ofisi huko. Ndio maana tumekuja na wao hapo hivyo. Ili hizo details zote zitumwe huko kwa ofisi.
Ni yeye alipanga na rafiki yake wakaweka chumvi kwa hiyo tank, na rafiki yake anaweza elezea vizuri, akiweza pata tu ujasiri ya kukuja hapa anaweza elezea vizuri venye walipanga, venye huyo alipanga. Sijui alitoa wapi hiyo idea ya chumvi ati na ni mingi inaekangwa kwa gari, alafu sijui gari inaenda inafanya aje, inakataa kufanya. Mi hata sijui alitoa wapi hiyo idea, lakini rafiki yake anajua.
utatuambia kama unajua hivyo.
Mama, unajua vizuri sana venye mulipanga na venye ulienda ukaelezea rafiki yako, unajua.
Mimi sijui, usiseme najua.
Mama, inasemekana unajua na juu.
Mi sijui hata
Juu kwa maana kwa sababu huyo rafiki yake venye anaelezea, mi alinitafuta akanielezea hizi mambo. Venye alikuwa anakuja anamwelezea, na mimi hiyo gari ilikuwa iniue mimi, ilikuwa iniue mimi, lakini kwa bahati mbaya hiyo wakati Njoroge akawa alikuja ndiye akachukua gari akaenda nayo.
Kan aha,
mimi nasimama tu kama vile nilisema mwanzo, hakuna nafasi ambao nimehusika kwa kifo ya Njoroge.
aha, aha.
Hakuna nafasi nimehusika ati nilikuwa nataka Serena kufie kwa ile ajali. Hiyo mambo yote mimi sijui. Na ndiposa niliambia hawa tutapelekana na wao. Kama ni mimi wanataka kuharibia jina, tayari huyu ameshikana na wale watu wa TV. Kila jiji lote, kila Kenya yote, mi naona tu kwa mitandao ati mama Hannah, mama Hannah hivi, mama Hannah hivi.
Hapana. Wale
Hiyo mambo yote imetoka wapi? Si ni nyinyi mumenipangia? Na ndiposa niliwaambia ofisa, hebu sikiliza.
wale wametumwa na ofisi wachukue. Aha,
Niliwaambia kama ni hivyo, kama tumefika mahali pale, mi nitajitetea na pesa yangu.
aha. Hakuna hiyo, hauwezi wekesha hivyo.
Mimi ningependelea hata huyo rafiki yake aitwe tu, na kama ingewezekana ofisa, venye nilikuwa nakuambia, hata Samaritan angekuwa tu kwa hii kesi, kwa sababu ni yeye ametembea na mimi hadi mali nimefika hapa leo.
Aha, aha,
Hata yeye angekuwa tu hapa ajue vile kunaenda.
aha.
Sasa Serene, hebu acha hiyo mambo yote.
Nasikia.
Si tayari ulienda kuandikisha? Si umepelekwa na wale vijana wa hiyo TV? Sijui mumejuana namna gani?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.